Shalom, shalom wapendwa. Natumai mko sawa, natumai Bwana mwahifadhi, anawalinda na ako nanyi hadi wakati huu. Kuna wakati nilikuwa nafanya kwa redio na nilikuwa na kitengo haswa katika awamu ya mwisho ambayo ilikuwa inasema kukashifu tabia mbaya. Kukashifu tabia mbaya. Tabia ambazo zinakera, tabia ambazo zinaudhi, tabia ambazo zimepitwa na wakati, tabia ambazo ni za kifedhuli. Ni tabia ambazo tunaona kana kwamba ni ya kawaida, lakini haifai. Leo nataka niongelee kuhusu tabia ambazo inajikita haswa makanisani. Unapata kuna warsha ya wamama. Wamama wameandaa mkutano yao, wamewekeza, wamealika wale wasemaji ambao wako na uweledi, wako na tajriba pana, waseme mambo yao, wajadili zile masala ambayo inawasumbua. Lakini unapata pale kwa hiyo kanisa kuna askofu ama mtume ama nabii ako pale miongoni mwao, na ako siku zote pale kutoka asubuhi hadi jioni. Unapata pale wamama wamejibana, wangependa wajifungue, waseme mambo yao, lakini wewe umekaa pale ati yeye lazima nikuwe pale. Umekaa pale na kitambi yako pale, wamama pale wanaogopa kuongea, maana kuna mambo ya wanawake, kuna mambo ya wamama na kuna mambo ya wanaume. Umekaa pale unasikia mambo yao, pia unacheka. Kuna tabia inaudhi. Hata si lazima uende ufunguzi, wanaweza kujifungulia bila wewe kuwa pale, mkutano itaendelea. Lakini kama ni lazima, enda pale ufungue tu, enda pale uambie ninakukaribisha na ujipe shughuli. Lakini tunaona pale mzee amekaa, wamama wanataka kuongea mambo yao ya ndani, mambo yao ya kisiri, zile vitu ambavyo haufai kusikia kama mwanamume. Inafaa uone matokeo. Hata mke wangu akienda kwa hizo warsha na hizo kongamano na mikutano ya wanawake, sinaga hata muda kumuuliza mlifundishwa nini, maana natarajia matokeo. Maana wanaenda pale waboreshe nyumba, wanaenda pale wafanye mambo yawe sawa, lakini wewe pale pia umekaa. Naona hata video wamekaa pale, uko pale na nyororo na msalaba kubwa, umekaa pale, wameita pale kinasua tu hatua, awaambie mambo, wewe pia umekaa pale. Mama wenyewe anataka kusema pale mambo ya mme wake, upungufu ya mme wake, wewe pia umekaa pale, atasema kweli? Wengine wanataka kusema mme wangu ako na tabia, pengine anaogopa maji na anajua wewe unajua mme wake. Inabidi sasa wa mama wanaenda mpaka Mombasa, wanaenda pale Naivasha, wanaenda likizo mbali, maana zile mikutano zao zimeshambuliwa na wanaume. We mwanamme usikie haya kaka, miongoni wa wanawake zaidi ya 300 umekaa pale, hatunasikia ati jueni kanisa lako. Unajua shida ya makanisa mengi tunaweka kama boma zetu, ati mimi ndio lazima nikuwe pale, lazima ndio mambo yaende sawa. Siwache wanawake waseme mambo yao, na wewe ukuje hapa tupige gumzo. Ati unaona, naiona, unajua wakati huu ndio ziko nyingi mikutano ya mama, na utaona kuna wanaume wamekaa pale. Wewe jiulize, unaweza kutaka mkutano wa wanaume wanawake wakuwe pale? Kuna wengine wako na mambo, kuna wamama pale unapata wako na wanaume wale wanaitwa wanaume suruali. Kuna wale pale wako na wanaume ambaye wapendi maji. Kuna wanaume ambaye wanaishi maisha ya double life. Unapata ni shoga, anataka pale aulize apewe suluhu, na umekaa pale na anajua unajua mume wake, atasema vitu kama hivyo. Wengine watoto wao, kuna hata mambo ile inaitwa incense, wale unapata kuna mahusiano ya familia inaguza ule mama. Kuna mwingine mme wake ako na shida fulani, kuna ule mwanamme Ni mvivu, kuna ule mwanamume aeleweki, kuna hata wanaume ambaye wanatumia mihadarati na bado wanakuja kanisani. Ule mama anataka asaidiwe. Kuna wale ambao wanaume wao ni wa ugomvi, wife batterers, anataka apate msaada pale, na anajua askofu anajua mume wake, hata aenda pale na aseme. Siwache waongee mambo yao. Wanataka kuongea mambo ya kifedha huko pale, wanataka kusema siri zao, vile wanakaa kwa ndoa zao, huo umekaa pale. Kwa hivyo ni tabia mbaya sana. Unajua pia Paulo anasema onya watu, Wakorintho wa kwanza 5:20, onya watu hadharani ili wengine waogope. Wacha wanawake wafanye mikutano zao. Wewe ukitaka unda yako, uite vijana waongee pia mambo yao, lakini wewe unaenda pale unajilazimisha, niweke kwa posta, nitakuwa kutoka siku ya kwanza hadi ya mwisho, kutoka asubuhi mpaka jioni. Wamama wanajibana, mkutano inakosa kufikia malengo yake, kusudi haifikiwi, maana umekaa pale. Hata watakuwa na kwanza wanataka wanasikia haya, wanasikia aibu, we kuwa pale. Kwa hivyo fanya hima, hakikisha kwamba unajipa shughuli. Mikutano ya wanawake, wanaume wasikanyage. Hata ukuwe na upako aje, hata ukuwe nini, hata ukuwe na miaka ngapi ya ndoa, acha wanawake waongee mambo yao. Women conference ni women conference, women convention ni women convention, wachana nayo. Hii ni kitu ambacho ningekuwa kwa redio ningeongelea leo asubuhi. Tabia za kuudhi, tabia ambazo ni mbaya, tabia ambazo zinashusha heshima ya wanaume. Wacha waongee pale mambo yao, we uone matokeo. Maana wakiongea pale utaona matokeo. Ikikuwa ya manufaa utaona pale, ikiwa ya kuwasaidia utaona pale, ikiwa ya kuongeza utaona pale. Huo umejikaza, lazima niende. Alafu tena unaweza kuita ndugu watatu wanne, kuja unikalishe, kuja unikalishe. Maana pia unasikia ni aibu, huwezi kukaa peke yako, unaweza kualika mandugu kadhaa. Wanawake wanaogopa kuongea mambo yao, wamewekeza, wamejinyima, wameomba, wengine wameomba hata ruhusa kazini wakuje pale wapate msaada, na wewe unawanyima hiyo muda. Wamealika wanawake ambao wanajua hii mambo, wala wanajua mambo ya mahaba, wamealikwa pale. Wewe umejikaza pia wewe, ufundishwe nini wewe? Siwache afundishwe, uone matokeo. Kwa hivyo wapendwa, tufanye mambo vilivyo. Kitabu cha Mhubiri 6:8 nasema kuna jinsi ya kufanya mambo. Kwa hivyo maaskofu, wachungaji, mitume, manabii ambao wanahudhuria Women Conference, acheni hiyo tabia. Si lazima tufungue. Unafungua nini? Ni nini hapo lazima ufungue? Si wanajua kanisa ni yako. Wamejipanga, lakini wewe umejikaza, lazima nikuwe pale ndio mambo isiharibike. Kwani hatukiwa hapo mambo ikiharibika utafanya nini? Hao wanawake wana mambo na wanajua jinsi ya kutatua mambo yao bila kujilazimisha kwa uwe pale. Kwa hivyo acha tabia. Women Conference ndio maana inaitwa Women Conference. Waja kualika wanajua, wacha kujialika. Hata usionekane katika hiyo environment. Hiyo ndio siku nzuri. Kuja huku tupige gumzo. Wacha Women Conference ikuwe Women Conference. Hata unapata hata wale wasemaji wanakuwa na hofu, wanajibana, huwezi kujifungua vile walipanga, maana wanajua tuko na askofu pale. Tuache tabia, tuponye jamii. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tuyaachane nayo ili tuponye familia. Tuheshimike wanaume, lazima tujiheshimu, lazima tufanye mambo vile inavyostahili na Mungu atatubariki.